Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Awali ya yote, vipenzi vya Allah na vipenzi vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunachukua fursa hii na nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila neema ambayo anatuneemesha. Sambamba na yote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapojalia kheri zake na baraka zake, inshallah leo ni tarehe 3 Januari mwaka mpya huu 25 wa Kiswahili, lakini tarehe ya leo ni siku ya Aljumaa, kuanzia tarehe 11, tarehe 12 mpaka tarehe 13, tukiafikiwa kheri inshallah takuwa mkoa wa Tanga kwa ziara mahsus. Kuna matukio kwanza, kuna mujtama, mkusanyiko wa hafla ya Maulidi, yani mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo wazee wetu wameasisi na dini yetu inaturuhusu. Lakini pia tunaenda vile vile kumshukuru Mwenyezi Mungu na kufanya siaha, utembezi wa fikra, lakini pia tunaenda kwa kazi ya dawa. Tukifika kule watu watanasihiwa, na min alamati liman hubbul watan, katika alama ya imani ni mtu kupenda mji wake. Mtu usikatae kwenu, mkataa kwao. Waswahili wanasema ni mtumwa. Tutaenda Lushoto Gare, tunawaarifisha watu wote walokuwa maeneo hayo. Hiyo tarehe 11, 12, 13 takuwa eneo la wilaya ya Lushoto katika vijiji kata ya Gare, sehemu inaitwa Kizara na Kwerushega na Mvumoi. Kwa hiyo safari yetu inshallah itaanza siku ya Alhamis, kwa sababu na kusafiri Alhamis pia suna. Alhamisi tutaanza, lakini msikiti tuliosomea taalimu za dini, msikiti wa Kizara, pale tutasalia Ijumaa kama Allah atapenda. Na programu za kule sizijui, lakini mara nyingi kila nikifika someni kijana yao kuntuma yote. Natumai pia nitasoma mimi khutba na sijui nitazungumza nini inshallah, tajua huko huko. Kwa hiyo sisi ni watu wa dua, sisi ni watu wa ushauri, ni wasuluhishi wa jamii. Kama kuna mtu siku nyingi alitutamania kuonana na sisi kwa sababu ya mahaba tu na mapenzi, basi fursa ndio hii. Toka Tanga mjini njoo Lushoto, inshallah utakutana nasi. Wengine wakija wanapata shida kuonana na sisi, pengine simu zinakuwa shida kutokamana na population kubwa ya watu. Waliokuwa Mlalo, waliokuwa wapi, njoeni. Na ukishafika pale inshallah namba zinazopita kwenye kioo hapo usiziache hivi hivi, tupigie kwa namba hizo. Tupigie kwa namba hizo utupate, tukusikilize inshallah, tuonane na wewe. Na kwa siku zote hizo, manake katika mji ule tutakaa Ijumaa, tutakaa Jumamosi, tutakaa Jumapili, Jumatatu ndo tutaondoka. Siku zetu ni mbili tu. Humu njiani humu. Msafara wetu hatujajua utaanza saa ngapi, lakini natumai utaanza asubuhi saa 2, saa 3, saa 5, vitu kama hivi. Sasa walokuwemo njiani humo, sijui ni Chalinze, tamam, sijui ni Bagamoyo, tamam, sijui ni Korogwe, atakayeweza kuzuia msafara wa Sheikh Othman Michael kwamba bwana, hapa kuna watu wawili watatu tumewakusanya, wapate kilma kidogo, basi sisi ni taa tunataka tumurike barabara nzima. Hilo halizuiliwi na itapendeza. Shekhe usilale bwana we. Itapendeza, itapendeza sana wakatupa mawasiliano mapema, bwana, mkifika sehemu fulani tuambieni, sawa kwa jambo la kheri. Kwa hiyo tunatumai hivyo inshallah, tunatumai hivyo. Na yeyote tutakayekutana naye njiani, ni askari ni nani, siku hiyo kaotea tunapita, basi tukutana naye inshallah atapata dua, maana tunakutana na wao ni watu kama sisi, ila majukumu mengi. Kwa hiyo waendelee na kazi zao, wakutana nao njiani inshallah, anataka kushikwa kichwa kwa ajili ya dua tutamshika, wala hakuna shida, na inshallah kheri zitampata. Na amatu nasi, na watu wa kawaida tamamu. Hilo ni tangazo la kwanza, lakini wengine wakazi wa Dar es Salaam, endeleeni kuja kufanya tiba. Mkono wa Sheikh Othmani ni mrefu sana, hakuna kitakachopungua. Hizo siku mbili tu ninazoondoka Dar zisikuathiri. Unatoka Marekani njoo tu, inshallah nisubiri tu, ni ayami maaduda, ni siku za kupepesa jicho, tutaonana, tutasabahiana, sawa eh? Kwa hiyo hakuna mawasiliano yatakatika. Hospitali huwa hazifungwi kwa sababu ya safari, tiba za na huduma za jamii hazifungwi kwa sababu sijui kuna sikukuu. Sisi tuko masaa 24, ma indana al-utla, hatuna hata likizo, hatuna kabisa. Kwa hiyo karibuni kwa hili. Na msafara wetu huu inshallah tutakuwepo na duatil muslimina, walinganizi kwa haraka haraka. Nambari moja mimi sio vivu katika kusema, lakini pia kina Maalim Dimoso watakuwemo, lakini na wengi wasomi kina Sheikh Omar Muhia, kina Sheikh Chuma cha Mkuranga, kina na wengine kina Sheikh Hassan Shah, pengine tukawachukua laala, lakini dakika mwisho ndo tutajua nani Allah kamwandikia kwenda safari hiyo. Lakini alhasiri ni msafara wa watu wa dini. Tuombeni Mungu inshallah, tuombeni Mungu, na mtu yoyote njiani asiwe sababu ya kukwaza kwaza msafara wa shekhe kwa njia moja ama nyingine. Atakayepata taarifa hii amwambie na mwenzie. Sisi huwa tunasomaga dua ili tuwe katika dhima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo taklifati zote Allah atatusimamia, ila kila mmoja ana mchango wake kutuwezesha twende vizuri, hata kwa dua. Hatutaki pesa, hata kwa dua. Lakini pia hata kututetea njiani. Shekhe, usipite huko bwana, barabara mbovu, piteni hivi. Hilo tunalihitaji sana, tunalihitaji. Lakini sijawazuia watu. So tunaenda vijijini, sitaenda kufanya ikramu kawaida yetu, tutaenda kufanya takrima kule, hatuna wasiwasi. Na mwingine anayetaka kufanya hivyo fabiha wa neema, hazuiliwe. Hichi ndio kipindi una makanzu kutoka Omani, basi yalete haraka haraka kabla hatujaondoka. Una pesa za wajane na wazee na vikongwe, basi waweza ukafanya pia. Lakini sisi makusudio yetu tunaenda kuenjoy life, tunaenda picnic na Mtume Muhammad, tunaenda kumaadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwetu hasa mimi naona ni jambo kubwa, kwa sababu ni meli iliyoweka nanga kutoka mzito sana. Sasa ikitokea mara moja kwa mwaka anasema alhamdulillah. Lakini hivi sasa natiania mwaka huu nitoke sana inshallah. Twende Maka, tukirudi Maka twende Marekani, tukitoka Marekani twende Omani. Hapo alipokaa Bwana Makiri, yule ndugu yetu wa Marekani alikuja juzi. Hauji bwana wewe mpaka tumekufuata. Na sisi tukamwambia inshallah time ishafika, mara utatuona huko. Tumeshindwa kuja kufanya tiba, basi tutakuja tu hata katika nyumba yako tukae upate baraka zake. Jengine tumetoka kutambulisha wiki iliyopita na tunarudia tena, vifaa vya shughuli jamani vinapatikana kwetu. Anayetaka kamera za kukodi tunazo, anayetaka vifaa vyote vya shughuli, mikeka, masinia, masufuria, mataa, Na ipo kipindi tushapiga na picha kuonesha msisitizo. Sheikh Omar kavichambua vizuri vifaa sawa na elimu yake kuliko hata mie. Kwa hiyo mshindwe wenyewe, mshindwe wenyewe.